Mambo vipi? Mimi naitwa Mwanambuka _255 na hapa ni Alobo Vibes TV. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, basi hakikisha umebonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe ili kuzipata zote breaking news, kuzipata zote habari zinasakwa na kutafutwa popote zilipo, ili tu kukuletea mwako kiganjani. Tunasema tunaenda kuzichukua ndani ndani, kuzileta kwako hadharani. Behind the camera naye mkali wa hizi kazi kwenye kipengele chake maalum, huyo si mwingine, huyo ni Chopole 121. Unaweza ukamcheki kupitia kurasa wake wa Instagram. Anatisha ile kinoma noma. By the way, anajua nini anachokifanya. Siku ya leo nimekuja kumcheki ndugu yangu wa faida, huyu ni familia, huyu ni Kifaru. Inakuaje mzee?
Sana kaka.
Kama kawa.
Kama kawa.
Mishe zinaenda kama kawaida.
Tunamshukuru Allah, unajua tena.
Vipi, mbona busy kama cheki cheki, hujiamini?
Hamna na jamii, unajua siku hizi maokoto anaingia sana.
Okay.
Bali kama hiyo, si unajua matajiri waga tunajipata kila saa.
Sasa tajiri ashajipata, Kifaru kajipata, tamwambia nini?
Ya. Kabisa kaka. Sina la kusema, nikimwambia atasema sijamwambia.
Au sio?
Kabisa, na nikimwambia atasema nilisema.
Au sio?
Kabisa.
Na haina budi kuwa block, kwa sababu ukiwa block wataonaje unavyovimba.
Na nikiwa block sitoweza kujitambia vizuri.
Yeah.
Wameposti viatu, mimi leo na posti vya kwangu pia. Tunawekana wazi kaka. Wameposti viatu, mimi leo na posti vya kwangu pia.
Okay. Akina nani aliposti viatu?
Wasanii wafupi, si unajua tena? Mnajua ukisikia wasanii wafupi.
Poa, mimi natamani kujua, sawa. Nini shida ya Kifaru na Nyago? Maana unapoongelewa ameposti viatu wasanii. Jana nilitembelea status WhatsApp ya Nyago ikakuta ameposti viatu kama 7 hivi pale nini. Nini shida yani kati ya Kifaru na Nyago?
Kajamaa kame. Mimi sinaga shida naye, ila waga amejitahidi kwa viatu pale kajamaa, unajua.
Okay.
Ila mtashuhudia vya kwangu pia, mimi nadhani nipo na zaidi ya vile, si unajua tena. Ndala yangu ya kuogea nayo.
Kwa hiyo tutegemee Kifaru naye atapanga viatu vyake na piga picha na post.
Mimi vya kwangu vinaanza juu, vinashuka mpaka chini. Yes, amejifanyia ni star. Ana mambo makubwa ambayo akina Mondi wanayo, mimi naye nafanya mambo ambayo akina Kabi wanayo kabisa.
Okay. Okay. Sawa. Mimi natamani kujua kutoka kwa Kifaru, sawa? Wewe ni familia upande wa ndugu yetu ambaye ni Gatuso Wanyanga. Wewe ni rafiki sana wa karibu, okay? Juzi kati hapa siku 3 zilizopita, lakini siku 2 zilizopita. Hii issue ilianza siku 3 zilizopita, ikaja kuwa ya moto siku 2 hapo nyuma, sawa? Mimi natamani kujua kwa kuwa nilipata nafasi ya kupiga story na ndugu yetu ambaye ni Gatuso, lakini Gatuso aliniambia kuwa yule ninayeongea naye sio yeye, ni mtoto wa shangazi yake. Wewe ni mtu ambaye upo karibu sana na jamaa. Je, anachokifanya Gatuso yupo sahihi? Sawa? Na kama kweli mauti yalimkuta, kwa nini yule niliyefanya naye interview ni kama copyright ya mshikaji?
Ya, kwanza Gatuso ni mpumbavu kwa hatua moja wapo afu mbili.
Okay.
Kwanza kuanzia leo mimi nilianza kumkataa Gatuso kuona tu ile interview. Nikasema mshikaji na namba nikafuta.
Yeah. Ulifuta mbake?
Yaani sinaga tena mazungumzo. Siku mbili nimekamilisha sina mazungumzo naye. Na mimi waga sifanyi siku mbili sijaongea na Gatuso.
Okay.
Ya, mimi naweza nikasema Gatuso sio mwanangu tena. Unajua kwa hatua kujipoteza kwenye ulimwengu na Mungu hajakupoteza sio jambo la heri sana.
Yeah, okay.
Afu Mathayo mstari wa 28 unasema heri wenye kujipoteza maana hao hawatamuona Bwana kamwe. Kwa sababu Bwana
Huo mstari upo kwenye Bible?
Mathayo ipo, ukiangalia kwenye Mathayo ipo, ila sema kunyoosha ndio shughuli.
Poa poa. Okay.
Ukija ukiangalia vizuri jamaa amekosea.
All right.
Ya, unajua haya maisha ya sanaa sio vile. Nafikiri mliona kakina Nyago pale kalivyojitambulisha siku ile kamekufa kwenye sanduku. Najua majanga yaliyomkuta mliyashuhudia, kalianza vimba kiunoni kutokea tokea na vitu kuvimba vimba hivi.
Yeah.
Kalitunzwa tunzwa hapa pharmacy. Nilikuwa nakutana nako pale, nilikuwa na malaria, nilikuwa nashuhudia. Lakini kwake mimi Gatuso niliumia sana kwa sababu yule ni mtu wangu. Tunaelewana. Kujiposti umefariki sio kitu rahisi. Na ukijiposti umefariki, jua kwamba upo kwenye mfumo gani wa kujiposti umefariki. Right, umeenda kufanya naye interview, aweke watu wazi kuhusiana na picha ambayo ipo on trend kuhusiana kwamba amefariki. Ndo kwanza anazidi kujitoa ufahamu na kusema kwamba yeye sio Gatuso, ni mtoto.
Okay.
Alafu mimi niliangalia ile interview nikasema udogo anajipoteza bila kuelewa.
Mtoto wa shangazi yake.
Unajua sisi nisikudanganye, Gatuso mimi ni mwana sana ambaye nilikuwa nikimkubali. Na nilikuwa sidhani kama akili zake chenga zinaweza zikawemo kwa ukubwa mwingi kama ule. Gatuso ni mpumbavu sana, tena mjinga sana. Kwanza mimi simjui, ashakufaga huyo.
Au mjui Gatuso?
Simjui kabisa.
Lakini Kifaru wewe ni rafiki mkubwa sana kwa Gatuso na kama nilivyofuatilia maongezi yako ni kama alichokifanya Gatuso ni kitu ambacho kwako wewe ni kibaya sana, na alichokifanya ni makosa makubwa sana kwako. Wewe kama rafiki, wewe kama brother kwa jamaa, ushauri wako ni upi sana?
Mimi nilikerekwa sana. Unajua mimi tangu niingie kwenye sanaa sitakaji kujitapa. Lakini yeye Gatuso mwenyewe anajua kwamba mimi ni mtu wa muda gani kwenye sanaa. Afu anajua kwenye sanaa hii washawishi wa kumweka nguvu na kumuimarisha ni wakina nani. Sijawahi kufanya tukio za namna ile. Na ufuatiliaji mkubwa, watu wananifuatilia, watu wananiwaga, wananiangalia kwenye kuanzia Instagram, TikTok mpaka YouTube. Kwa hiyo kutangaza kitu kama kile ni kitu rahisi, lakini sijawahi kukifanya kwa sababu najua madhara yake. So poa, wale wanaopotea je tuwafanyeje bila kupenda kwao? Majujuzi hapa tumempoteza Sosi. Unaona? Tumekuja kumpoteza Sosi, tumechukulia ile jambo ni kitu ya maumivu sana moyoni, wanaojua umuhimu wa Sosi. Vile nafikiri Sosi alipotea kwa upendo wake, lakini jibu hapana, hajapotea kwa upendo wake. Sasa yeye hata kugongwa na kijibaiskeli cha watoto hajagongwa. Hata magonjwa yote ile kusema haya alitaka kumchukua, hayajamchukua, hayajamfikia, anaanza hatua za kujiposti amefariki. Haikumei kile kitu niumiza sana. Yaani na dogo zuu ni nyashi for nyashi tu yani. Yeah.
Sawa. Tunaweza tukasema Gatuso Wanyanga, kwa upande wangu mimi, sawa, ni msanii wa tatu kutengeneza drama ya umauti, sawa. Tutegemee one day itakuja itokee kwa Kifaru pia kutengeneza kiki kuwa amefariki.
Kwanza mimi siwezi nikafanya kitu kama hicho na waga kipo kwenye akili yangu. Nafikiri kama uliwahi kutufuatilia hapo nyuma, kuna klipu tulipostigi TikTok yangu ya kwake tukimtukana Frank Show, tukimtukana na Nyago kwa kujiposti kwao wamefariki. Nafikiri uliona na yeye Gatuso tendo alinishawishi tufanye ile clip kwamba hajafurahiwa. Cha ajabu nikashangaa na yeye amewekwa X hapa kwenye kibala hapa. Kibala wanahitaji mkiswahili. Tuele komwe kwenye komwe hapa.
Mpomo komwe.
Jamaa kawekwa X kwenye mpomo.
Mpomo hapa nyumbani kwetu Mpomo unaeleweka.
Unaona? Sasa ukija kuangalia ukiwekwa X kwenye kibala kwenye mpomo so fresh, yani hapo maisha yako yamekuwa ni X kabisa. Yani jamaa pale anatembea lakini ni msukula, ajijue tu muda atakufa na muda tutazika, tutakula wali na tunapost TikTok kwamba rafiki yetu ametuacha. Tunaingiza viewers.
Au sio?
Yep.
Pengine sije ikawa kuna kazi anaandaa, anatafuta jia promotion.
Ni mpumbavu yule, anaandaa kazi, unaandaa kazi kwenye mauti kaka. Ni upumbavu. Sisi tunaandaa kazi kubwa za hela nyingi hapa, lakini hatuandai kwa mauti ule ama hatuandai kwa choko za kiki za upumbavu kama zile. Ile sio kiki, amefanya kifo, suni atakufa tu, tuko hapa. Yeah.
Au sio?
Ule ni ujinga, mimi sijamsupport. Ningekuwa nimemsupport ile clip ningeishia kwa TikTok yangu ama ningefanyia kitu kwa TikTok yangu.
Yeah.
Kwa sababu niliona ni ujinga ndio maana sijamsupport. Hivi namtafuta.
Right.
Nikimuona mimi naye serious, mtaona kitu. Nakwambia serious brother. Nililia brother. Mimi Alex, kuna jamaa anaitwa Alex hapa.
Okay.
Mtangazaji mwenzenu alinipigia simu eti oya vipi poa uko wapi? Nikasema mimi nipo area huku.
Yeah.
Eti hauna taarifa mwenzio amekufa? Nikasema kwa babake huyu jamaa amekufaje? Nani Gatuso? Pale pale nikachukua simu kupiga hivi haipiti kweli. Nikasema jamaa amekufa nini? Nikapigia Elimika ule shuta wao yule. Kumpigia naye apokee simu. Nikasema kweli labda amekufa. Pale pale nikaingia status ya WhatsApp kuona mbona kuposti posti RIP na huyu jamaa angekufa huyu tungeona RIP nyingi.
Okay.
Simu zikaanza kuingia nyingi. Oya mbona tumesikia mwenzako amefariki, watu wamemposti amefariki.
Right.
Nikasema Mungu wangu huyu jamaa atakuwa amekufa kweli.
Okay.
Nikatulia. Nimetulia tena, Alex akapiga simu, fuatilia kwanza, naona huko ufume umezidi kwa mwingi. Nikamwambia no, usijali, ngoja kwanza nitoke huko. Nilichukuaga boda kufika kwao, nilikuta tu watu wanakula ugali pale. Nikasema hii huyu jamaa maiti. Bado watu waniingize sasa waingie kulia au vipi? Nikaja nikasema hapa nitakuwa nimepigwa. Ila nimeingia mwake kukuta kipo kitandani kule. Kimetoa laini zake kimeweka chini, anacheza game kwenye simu. Kasema nikamwangalia sikusema, akashangaa tena nimechukua boda. Nikarudi. Mpaka hivi mimi siongee na Gatuso, sina time naye na ninasema mimi sio rafiki yake, ni mjinga kama wajinga wengine na Nyago copyright.
Mkikutana mimi nataka kujua, yani najaribu kuimagine kwa sababu najua ninyi ni watu ambao mnaheshimiana, mnashauriana zaidi sana, ninyi ni watu ambao mna malengo na mnafikiri mbali sana kwenye industry, okay? Natamani kujua mkikutana Mtu kashapigwa.
Brother, mimi nisikudanganye. Unaona mimi? Sio eti angalia tu mwili wangu. Mimi sio eti kwamba mimi nataka kutengeneza eti utani kwenye maisha yangu, hapana. Mimi nikirafikiana na mtu natakaga mtu awe sahihi.
Okay.
Gatuso ni mpumbavu.
Okay.
Mimi nikikutana Gatuso ama zangu ama zake.
Mazake. Au sio?
Mimi nimesema serious.
Msuli atoboa au?
Brother msuri.
Gatuso anaenda jimu mzee.
Mimi mwenyewe sana namjua.
Kuna siku nilimkuta hapo jimu.
Namjua brother, ila tutapambana unajua. Anakuambia usionyeshe ukame kwenye vita, eh? Mwenzako
Mzee asije akawa kifaru. Kifaru hadi ni mdomo tu kupigana.
shida sasa hapo ndo nataka kwanza nipambanie kwanza gym na mimi, unajua hizi siku mbili mtu anaweza kajiboost ukaogopeka. Kwa sababu serious nisidanganye, Gatuso ashazingua. Na Gatuso mimi namjua jamaa anapiga zoezi sana.
Acha
Kwa kukabiliana naye natakiwa na mimi nipige zoezi hizi siku mbili.
au sio? Okay. Tukupe siku ngapi?
Siku mbili brother, mimi pale pale kuna maeneo hapa je wanafanya zoezi pale.
Siku mbili.
Pumbo gym pale wanafanya mazoezi makubwa, nikifika pale watanipatia mapambano pale, nitajua cha kufanya. Mimi Gatuso serious namuogopa kweli, ana mwili wa kupambana, ila mimi ni tolo zaidi yake.
Right. Wewe ni tolo zaidi yako.
Gatuso amezingua baba.
Sasa haya poa, gym tukupe siku ngapi ili kama vipi mimi nifanye mchakato wa kukutanisha wewe na Gatuso, lakini itakuwa ni private kidogo.
Yaani unapenda tu tugombane.
Wewe umeniambia ukikutana jamaa mazake mazako. Juzi juzi hapa tumemwona nani Shafi amezipiga na Steve Mweusi pale, sijui alikuwa wako wapi sawa. Natamani kuona pia kwako.
Wewe ni Steve ndo alienda kuyachokoza afu akakimbia yeye. Isije kanikuta sisi hapa tena tuko pabaya. Unaona pale kulikuwa watu wengi ndio maana Steve alipata msaada. Sasa hapa mimi nisiende kichwa kichwa afu mkaniachia mziki kule nikakula chuma. Lakini mimi brother nisikudanganye, niongee serious.
Okay.
Hii kitu tuifanye watu wajue mimi ni mtu gani na Gatuso ni mtu gani, na kwamba namkataa Gatuso kwa sababu gani.
Okay.
Unajua mimi ndio maana namkataa Gatuso.
Yeah.
Simkatai eti uenda ni mtu mwenzangu anafanya kazi nzuri ama nini. Right, namkubali kwenye kazi zake, lakini nina kiu naye ya kumfunza adabu. Kwa maneno hivi hatutaelewana, bora tupambane. Kwa hiyo siku mbili nimetoa mimi. Namba moja, ukiona tu clip yoyote Instagram ama TikTok nipo kwenye mazoezi brother, nipigie simu mdogo wangu, unapangilia hiyo pambano?
Au sio? Okay.
Mimi hakika nasema
Wazamini wapo, wazamini wanaweza wakazamini pambano.
mimi nasema kama watazami ni wazami, lakini
Chaupole leo Jumaa ngapi leo? Ijumaa?
Jumamosi, Ijumaa leo.
Ijumaa leo, sawa. Umetoa siku mbili, Jumapili vipi?
Yaani leo na kesho tuweke Jumatatu ndio au tungeweka tuone.
Jumapili au Jumatatu? Jumatatu.
Hii pambano liandaliwe lisiwe nyepesi.
Pambano liandaliwe.
Unaona ile kwa sababu mtu akipigwa na tunajua tunafanyeje. Kuna kuteuka mikono kule. Tukateukila mikono.
Jamani, kama unavyomsikiliza jamaa huyu ni mdomo sana kupigana. Yani amebeti sana hapa, lakini ni kama kuongea kwake anamwogopa sana Gatuso.
Blaza mimi simuogopi. Unajua nini? Kuna mipaka sasa. Usio unaongeongea akaja kasirika kabla ya tukio, nikaja nikala mbata kabla hatujafikia pambano. Kwa cha kufanya kizuri na kikubwa.
Okay.
Hiyo pambano wewe tushike, tutengeneze plani mimi na wewe ya kutukutanisha mimi na ama plani hiyo utengeneze wewe.
Mimi nitawakutanisha. Mimi lazima niwakutanishe.
Utengeneze plani hiyo.
Mimi nitafanya mchakato mkutane sehemu. Yaani kama mazungumzo atakuwepo yawepo, lakini kama ni kuzichapa mimi simo.
Kuzichapa hapo.
Yaani kwenye kuzichapa mimi simo.
Kuamua wote atakiwa ukiona mmoja na
Mimi nataka mkutane muongee tu fresh mnyamalize.
mimi siongee na yule, mimi si nilifika
Hakuna mwanadamu ambaye amekamilika, kila mmoja na madhaifu yake.
yule amekamilika, lakini anajiteua akili mwenyewe. Mimi nakwambia pambano lazima iwepo.
Au sio?
Ukiniona gym brother, mimi natangaza. Ukiniona gym jua naanza kuandaa mapambano. Mimi sitaki mchezo naye.
Okay. Poa. Asante sana upande huo, lakini pia kama tulivyodai, namba yangu nayo, ya kwako nayo. Kwa hiyo tutafanya tu mawasiliano tuangalie namna gani ya kukutana na ndugu yetu ambaye ni Gatuso Wanyanga. Popote ulipo my brother Gatuso, na imani umemsikia ndugu yangu, na utakuwa na mtazamo gani? Utakuwa na mtazamo wako, sawa? Unaweza ukanicheki pia, tunawasiliana sote, ni familia. Sasa nashinda kuelewa kama ni nini ambacho mnakifia nyinyi wawili, wakati tunajua ninyi wawili ni watu ambao mnafanya vizuri sana hapa nyumbani kwetu. Sasa hii vurugu kidogo ikileta utengano, sawa, ni kama itaua nguvu fulani, au sio? So natamani mkutane, muongee, myajenge, lakini pia nami nitakuwepo pale nini kushuhudia kitakachoendelea. Jambo lingine ambalo natamani kulijua, na back in the day tumemwona Dogo Zuu ameachia kigongo chake akiwa na Shani Bebe Star. Inaitwa Nipo Naye, sawa? Yeah, inaitwa Nipo Naye kama sikosei.
Sawa, wewe ni mtu wake na Dogo Zuu, wewe ni bebe wake na Dogo Zuu. Natamani kujua mtazamo wako ni upi kwenye Nipo Naye ya kwake Dogo Zuu pamoja na Shani Bebe Star. Bado imetoka audio, sawa? Na lakini kuna baadhi ya watu ambao wanadai kuwa goma ni kali sana. Nikaona isiwe shida nipate maoni pia kutoka kwa baby mtu. Okay?
Ndio.
Uona unaiongeleaje ile ngoma?
Idea zile ni idea zangu zile.
Idea zako zile.
Ya, unajua ile ngoma ni kali blaza, tusidanganye, tuache unafiki, japo mimi Shani waga simkubali sana. Lakini ile ni ngoma kali. Wamejitahidi na wamefanya kama sio wanawake wa hapa hivi. Si unajua tena. Mle sijasikia kibembe sana.
Yeah.
Afu wameua sana kitu amazing. Na wangeimba kibembe wangeua zaidi. Yeah, japo hawajafaa kama mademu hapa lakini wamejitahidi sana.
Okay.
Kwa asilimia kubwa mimi nimewapa 90 yani.
All right. Okay.
Nisiweke 100, nikiweka 100 nitakuwa mnafiki.
Aha.
Kwa sababu kuna vikasoro.
Umewapa 90. Vikasoro vimo.
Si Shani aliandikiwa na Nyago, hasa ile kitu mimi haikunikaga vizuri. Yeah.
Kwa hiyo Shani baada ya kuandikiwa na Nyago umedai kuwa kwenye Nipo Naye kuna idea yako. Idea yako ipo nafasi ya Dogo Zuu kama sikosei, sawa?
Wewe unaona inaweza wapi?
Ah.
Mpaka tuongee kibosi tu.
Mzee, vita unaleta paka kwa wanawake. Kwa kuwa Nyago amemwandikia Shani, wewe umeamua kumwandikia Dogo Zuu.
Ya, mimi niliona nifanye hivyo kwa sababu Nyago ni mnafiki.
Ni mnafiki.
Alitaka Dogo Zuu akanyagwe.
Aha.
Sasa mimi unajua mashairi mengi yamo.
Yeah.
Ndio nikaona yale alimo yamo, acha niampatie Dogo Zuu, ndio nikamwandikia nikamtumia kwenye SMS.
Okay.
Nilivyosikiliza mwimbo nikasema hajabadilisha hata kitu, ni yale yale niliyoandikaga.
Okay.
Ukipenda ushuhudie siku ya mapambano mimi na nani na Gatuso.
Okay. Na Gatuso.
Nitakuonesha chatting zangu mimi nayo.
Au sio?
Yep.
Kubwa na kubwa kuliko, sawa, ni baada tu ya kwenye zile posti pale kuna chat ambayo ilipostiwa kwenye media za nyumbani kwetu hapa, lakini pia kwenye peji za Instagram za upande wa pili kule USA ambazo zilikuwa zinaonyesha chati ya ndugu yetu ambaye ni Rizkan na Wema Shine. Lakini kwenye zile chati Wema Shine alikuwa ni mtu ambaye analia sana pale, anamwambia Rizkan kuwa bwana, usichukulie yale masuala ya Instagram yapo serious na nini, mimi nakupenda sana, usije ukaniacha. Afu pale mshikaji ndo anavimba sasa pale, anamwambia mimi sikutaki bwana, 1 2 3, ile kuanzia leo mimi na wewe imeisha, sawa. Tuchukulie lile jambo kwenye maisha ya ukweli sasa, sawa. Ni wanaume mtu kuchukua chat zake ambazo amechati na bebe wake, kuscreenshot na kuziweka kwenye mitandao ya kijamii
Huu ni umama.
ni umama.
Tena umama mkubwa. Yule jamaa ukimcheki kwanza vizuri tu.
Okay.
Si unamuona bwana we zombie pale mweupe kwa asilimia zake.
Yeah. Okay. Na
Hivi zombie waga unapaka mafuta we zombie.
tumekalia boda yake hapa. Hii ni boda ya Wezo.
Unaona? Lakini ukija ukiangalia yule jamaa anapaka mkorogo.
Anapaka mkorogo.
Kwa hiyo kwa asilimia kubwa mkorogo ukipakwa na mwanaume waga unapunguza psikolojia. Psikolojia ndo anaita.
Eh?
Psikolojia ndo anaita. Ya huenda saikolojia.
Saikolojia.
Unaona? Kwa hiyo jamaa pale saikolojia zake zinakuwa zinashuka kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo ni lazima kufanya vitu vya kutojielewa.
Okay.
Kwa hiyo jamaa akili zake azimu. Mimi namuelewa kuanzia huku. Rizikani mimi namjua kuanzia huku.
Yeah.
Anatengeneza vitu ambavyo vinakuja kumkosti baadaye.
Okay.
Hivi Rizikani ana uzuri gani? Yeye apake mkorogo, dem mwenyewe anayelilia apake mkorogo.
Okay.
Wakitembea huyu ana michubuo naye ana michubuo, why?
Okay.
Utajuaje nani mwanaume? Kwa akili moja tu.
Yeah.
Sasa hizo SMS ambazo zingine nasema huyo Wema naye huyo Wema wa sura nzito naye anakuja kuandika kwamba eti yo ni zile ni mambo tu ya kiki nini nini niliziona.
Aha. Okay.
Lakini kwa mtazamo mwingine ile ni plan imetengenezwa.
Ni plan imetengenezwa.
Tunataka tuishi kimtandao, tuishi tuzungumziwe.
Yeah.
Kwa hiyo hapa wewe fanya hivi ili nije nivimbe hivi nionekane kwa mimi ni sugar mua ya wademu.
Okay.
Yule sio mua.
Okay.
Yule ni muogo mbichi kwa mademu.
Muogo mbichi kwa mademu.
Yep.
Rizkani.
Rizikani mimi namjua. Si mke wake yuko NA hapo kubichi.
Kifaru, kifaru, kifaru na mdomo sana wewe.
Mimi blaza kuna
Mtoto ana mdomo huyu.
blaza, unajua wasanii wote hapo hapa kwetu mimi nawaelewa.
Okay.
Kwa sababu nimeishi sana kwenye game hapa kwetu. Walio mwafunza na wajua, walioishi kwa malango sana na wajua. Kwa hiyo naelewa sana.
Okay, poa. Hapo hapo ambapo umedai kuwa mshikaji unamjua vizuri, unamuelewa vizuri, sawa? Iongelee basi topic yake ile ya kuwa sugar ya wanawake ambapo yeye akikutaka ni ngumu sana kuchomoka. Rizkani akitaka tu mimi nitadate na fulani akakutongoza, ni ngumu sana wewe kumkatalia, na mkiwa kwenye mahusiano ni ngumu wewe kumwacha mpaka yeye akuache.
Ni afadhali mademu wanaona hivyo, wale ambao wanajisikia kwamba mimi na Rizikani, afadhali wanaona kwamba tunanasa kwa mua kweli, afu mua wenyewe unatoa maji. Unaona? Tukija tukiimagine vizuri, usijifanye kuwa sisimizi kwenye sukari utaganda.
Yeah.
Si ndio hivi? Lakini ukiangalia mua kama unatoa yale maji yale, afu sisimizi ndo kanyekele kanyengelele.
Yeah. Yeah.
Ndo kanyengelele akabu yule mweusi kanyekele, okay.
Anyekele, anyekele. Tupige kiomu kidogo.
Usijifanya nyekele kwenye mua bana. Afu kanyekele kanaharibu lugha.
Sisimizi for life.
Okay, usijifanye sisimizi fulani kwenye mua. Kwa sababu ukijifanya kwenye mua, kwenye sisimizi kwenye mua, utakuja unase pale. Na jamaa shambia yeye ni sugar mama.
Okay.
Unaona kwa mnatakiwa muwe makini wasichana. Si unajua yule asiwazingue.
Right.
Wewe pake mkorogo, mwanaume naye apake mkorogo. Kwani mkitoka mtakuaje?
Yeah.
Kwa hiyo nyinyi mkipiga picha mweke filter, mkiweka filter mwanaume anameremeta kushinda mwanamke. Makini sana dada zangu.
Okay.
Mwanaume ni mweusi kama sisi, ila mimi mweupe tumboni bro.
Au sio? Wewe mweupe tumboni.
Kabisa.
Sawa. Na baada ya hapo pita pita zangu huko kwenye mtandao wa Instagram, nilikutana na moja kati ya posti kwenye Instagram ya Alobo Vibes TV. Walikuwa wameposti pale screenshot ambayo Wema alikuwa amechapisha Insta story yake na kumkanya vibaya ndugu yetu ambaye ni Rizkani, akamwambia ulichokifanya ni makosa sana, kwa sababu message zote ambazo zimesambaza sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni message fake.
Yes.
Ina maana ulitafuta mtu ukampanga pale, ukaweka picha yangu, ukasave majina yangu, okay, ukajifanya una chat na mimi kwa screenshot na kupost kwenye mitandao ya kijamii.
Unaona? Yes.
Ulichokifanya Riz ni makosa. Akawa amejaribu kuongea mambo mengi mengi pale ambapo kwa asilimia kubwa wengi wetu tulikuwa hatujui, sawa. Sasa hii issue tunashindwa kuelewa ukweli uko wapi zaidi, sawa. Mtazamo wako wewe ni upi na ushauri wako wewe ni upi kwa ndugu zetu kama ulivyodai hapo, kuna baadhi ya watu ambao wanatengeneza matukio ili wapate kuongeleka kwenye mitandao ya kijamii. Neno lolote kwao?
Mimi nisikudanganye kwanza kiupande wa wawili.
Okay.
Yule sister mimi dadangu. Kiupande mwingine binamu yangu. Ni waga sichelewi kumnunua mtu kwa ndugu yangu, waga sichelewi. Nikiona tu hivi mimi namnunua na kwa ndugu yangu. Yule sister mimi ni ndugu yangu. Unaona? Mwendo utajiongeza kama nishamnunua amekuwa ndugu. Yule ni ndugu yangu tena kwa asilimia kubwa.
Okay.
Yule ni mtoto wa mjomba. Yaani ni binamu yangu.
Yeah, okay.
Na Wema ni binamu yangu.
Wema ni binamu yako. Yeah.
Alikuwa amenipa dili ya kumchamba jamaa.
Okay.
Akaniambia Bina, nataka kumwaibisha huyu.
Yeah.
Mimi nina zaidi ya chatting zake ambazo ananiomba tuwe kimahusiano, ninazo zaidi ya hizo ambazo anafanya message fake.
Okay.
Nikamwambia hivi, siwezi nikataka kumbrandi mwanaume anayepaka mkorogo.
Yeah. Okay.
Siwezi nikataka kumbrandi mwanaume asiyejielewa. Unaishije bila kuoa kama Elocho huyu mwigizaji au igizaji? Elocho. Elocho. Utaoa lini? Elocho Rizikani.
Mshikaji anamaga huyu.
Unaona brother, kwa hiyo ukija ukiangalia vizuri ule Rizikani serious kabisa, anafanya mambo yasiyostahili.
Yeah.
Ya, tukija ukiangalia vizuri unajua kuposti mambo kama yale, masuala mademu. Mademu ni wabaya. Ukiwa ni msanii afu ukianza kuwaponda mademu, bro serious autoboy.
Okay.
Shabiki wa kwanza kwenye ulimwengu ni demu, wa pili ni mtoto, wa tatu ni vijana na wa nne ni wale waliofariki, kwa sababu wazee waga wafagilii mambo ya wasanii. Ukiangalia vizuri, ukimchana demu vibaya, mademu wengi usirika.
Okay.
Ukiangalia vizuri sana sana yule ambaye alikuwa akijisikia kwamba amekung'ang'ania, kwamba unajiita wewe ni sugar mama, mua wa mademu. Kwa sasa yule demu ambaye amekung'ang'ania, hakija akiona yale mambo ambayo unajitapa atajihisi yeye ndo anazungumziwa.
Right.
Kwa hiyo maamuzi ambayo anachukua yule demu ni kukuponda sasa kwa majirani zake ambao alikuwa akikusifia, ambao utakuta alikuwa ashakutengenezea fans wawili ambao alikuwa ashakukubali kupitia yule demu, utakuta wale mafansi tena amewaponda. Ah, huyu mwanaume huyu waga achelewi huyu. Unaona dakika mbili amemaliza. Kwa hiyo kitu ukiangalia upande huo utakuwa unapoteza watu bila kujielewa na wapotezaji.
Yeah.
Kwa hiyo Rizikani asipokuwa makini, mademu atazidi kumkataa vile vile, na mademu atazidi kumuona ni mshamba. Alafu atazidi kumuona labda hayupo kiuwanaume zaidi, ameegamia kiupande wa kikike au upande wa kimama.
Au sio?
Unaona
Poa, na kwa kumalizia, mimi natamani kujua kwa kuwa najua Kifaru ni mtu ambaye anafanya comedy, lakini ni mtu ambaye kidogo ana uelewa mkubwa sana kwenye maisha yetu hapa nyumbani kwetu, lakini pia na upande wa pili kule, ijapokuwa haujawahi kufika.
Mimi kule nitafika tu.
Utafika ndio, sawa. Sisi mimi na wewe hatujawahi kufika kule, sawa.
Hatujawahi. Ila mimi hatua yangu ni kubwa kuliko wewe.
Alichokifanya sio kweli.
Mimi nasubiria safari bro.
Basi poa, subiri na tuone. Lakini pia natamani kujua, sawa, kwa nini mwanaume anapoposti chat ambazo alikuwa na chat na mpenzi wake, watu wanasema ni udhalilishaji, sawa, lakini mwanamke akiposti chati ambazo alikuwa na chat na mwanaume watu hawasemi hivyo. Fafanua hii issue na tufunge zetu kurasa hapa Alobo Vibes TV.
Ya, ukiona wanakuambia kwamba mwanamke akiposti chatting za yeye na mpenzi wake, watu wanachukulia wanafagilia ni kawaida.
Okay.
Mwanaume akiposti watu wanazungumza sana, afu tena wazungumzaji zaidi ni wanawake ukiangalia kwa makini. Wanaume waga sana wazungumzi sana, ila waga wanasema huyu jamani fala, msenge fulani.
Okay.
Tukija tukiwatathmini vizuri, mwanamke Biblia imeshuhudia ni mwanamke mwenye busara mdogo, yani ana akili zake ni ndogo sana kuliko wanaume. Kwa hiyo sasa mwanaume amejaliwa hekima na busara kwa kutenda mambo yake kwa makini. Ukiangalia vizuri mwanamke waga afikiri kabla ya kutenda. Waga anajisikia nitatenda afu kilitakalo tokea nitakabiliana na. Lakini mwanaume anafikiria kabla kutenda, yani hataki madhara. Kwa hiyo ukija ukiangalia vizuri ukiona mwanaume anaposti chatting za yeye na mwanamke wake, yani jua sio mwanaume, ni mwanamke tu vile vile, kwa sababu wanawake ndio wanaruhusiwa kuposti mazungumzo yetu.
Yeah.
Lakini wakijichanganya wafate wape konzi. Unaona? Kwa hiyo huyo jamaa mwenyewe ameposti mazungumzo yeye na demu ni wa kike, mpeni asilimia zake, nyewe mnaficha aje? Rizikani ni wa kike kwa asilimia 190. Hey.
Utapigwa.
Ah, mimi usipigwagi bro.
Eh?
Nishapigwa zamani, Rechopia alinipigaga Rechopia, ila sasa hivi tena Rechopia ni hivi.
Rachel kupiga.
Rechopia ashanipigaga, mimi sikutaka kutangaza tu vitu vya aibu. Nataka kuonesha picha hapa ambayo nilikuwa nimefungwa mabandage, watu nikaonaga siwezi nikazungumza mtandaoni.
Okay.
Wewe unajua Matusi
Mdomo wako utakuponza ndugu yangu bana.
TV iliisha ile kwa sababu kukimbia kipigo. Unakuja kuona unatukana watu wenye hela. Ile kazifuri balonde baula. Ule mali. Ah, tu hela bro. Ya, rechi alo ita ene bibi. Ah, mwanangu nisidanganye brother, nishakula vyuma.
Ushapigika mzee.
Nipigwaga maeneo ya kaso huko pale. Ndio niguswagwa pale. Za umu sioni. Kulalamika mama ndo anakia kunisemea. Ya.
Mdomo utakuua.
Yaani brother.
Ushakoroga kwa ndugu yetu ambaye Gatuso Nyanga, ushakoroga kwa Rizkani mzee, utakimbilia wapi wewe?
Ah, Gatuso ana hela yule.
Ana hela. Ule una mudu.
Gatuso ana ule mimi na mudu. Yule mimi hata nisipotaka mimi nikisema sitapambana mimi. Unaona mwenye boda hapa zombie hapa pambana, zombie atapambana. Atapambana. Unaona hiyo? Kwa hiyo kila kitu mpaka mimi nifanye, Gatuso mimi namshinda hela.
Okay. Yes, sir.
Nikisema kwenye pambano mimi nitakaa hivi. Afu we zombie pambana hapo. Zombie atapambana. Nikisema mpambano napambana, afu namwambia refa kuwa upande wangu nitakupa mtonyo atanipa.
Yeah. Okay.
Kabisa ni mimi naelewa sana.
Oh yeah. Mimi nasema asante sana kwamba ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Naitwa Mwanamboka _255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, hakikisha umebonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe ili kuzipata zote breaking news, kuzipata zote habari zinasakwa na kutafutwa popote zilipo, ili tu kukuletea mwako kiganjani. Tunaenda kuzichukua ndani ndani, kuzileta kwako hadharani. Kama ulivyomsikia ndugu yangu, huyu ni familia. Mshikaji anajua by the way, anaelewa nini anachokiongea, anaitwa Kifaru. Una mtazamo gani hapo sehemu ya comment kuhusiana na yote ambayo Kifaru ameongea hapa Alobo Vibe TV?
Na uambie hivi, wakiona clip yoyote nipo kwenye mazoezi ya kung fu nezi, kung fu nezi wanasema kung fu nezi.
Unataka kuanza mazoezi ya kung fu?
Kama vile ya kupambana. Ukiona nipo kwenye boxing, yani sehemu ya mazoezi nafanya mazoezi ya kupigana, linakuja kitu.
Linakuja jambo.
Yeah.
Kaka mtu na Alobo Vibes TV, behind the camera mnaye kali wa hizi kazi kwenye kipengele chake maalum, huyo si mwingine, huyo ni Chopole 121. Lakini pia hakikisha umetufollow kupitia mitandao yetu ya kijamii kama Instagram, Facebook, Twitter, bila kuisahau TikTok kupitia jina la Alobo Vibes TV. Mimi naitwa Mwanamboka _255. Bye.